Hajapita kukagua zawadi zake. Hongera. Jamani, nimeshindwa kuvumilia, hajakagua bado. Jamani, raha si raha, bado hajakagua zawadi zake. Sogea mbele kidogo, leo ni siku yako bibi harusi. Sogea tena mbele kidogo. Sogea mbele kidogo hapo, na bado hajakagua zawadi zake. Napokea maelekezo hapa. Hao wanasema nyuma hawaoni. Nyuma wanaona sasa hivi. Jamani, nyuma mnaona. Jamani, nyuma wataona waoni? Wataona waoni? Tulikuwa tunamalizana na ndugu zetu waandishi wa habari. Kwa hiyo tunaamini sasa eti mapaparazi mmemalizana naye au tumpe kipande kingine? Basi tukae mchazari. Najua fani yetu ina watu wenye nidhamu sana. Tunakaa wenyewe mchazari. Sawa, asante. Basi na wewe tunakuomba usogee hapo, bibi harusi wetu mtarajiwa. Mbele tena kidogo, leo ni siku yako. Jamani, sio amependeza hajapendeza? Pale nyuma tupo, hapa kati tupo. Jamani, sio amependeza hajapendeza? Asante sana kwa heshima na taadhima. Basi tutacheza naye, tutakula naye, na kuna vinywaji pia tumeandaliwa, tutakunywa naye. Lakini kwa heshima na taadhima, naomba atoe utambulisho. Naye pia mbali ya ndugu na jamaa atatuambia kama mumewe mtarajiwa yupo mundani, basi atamtambulisha. Kama mumewe kaja na zawadi pia watamalizana hapa. Asante. Amina Ahmedi, karibu sana kipenzi chetu, bi mzuri wetu jioni ya leo, karibu utoe utambulisho.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Wanawake wapo wengi, lakini mwanamke Amina ana baraka kubwa kutoka kwa Mungu. Ndoa ni baraka. Mwenyezi Mungu anakupa ni baraka. Msihangaike jamani, msivunje nazi, msiende njia panda, msioge maji barabarani. Mganga kasema hapana. Mganga ni Allah. Wallahi sina ninachokifanya zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, na yeye ndo ananiletea hawa watu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sijai kuvaa dhahabu. Ndio leo mume wangu ananipa dhahabu kwa mara ya kwanza, navaa dhahabu. Nilikuwa navaa tu English gold. Na leo kwenye zawadi kuna dhahabu wameleta OG. Hey, jamani takabwa kwa barabarani mimi. Wote walikopo humu ndani ni wa kwangu. Nawatambulisha kwa pamoja, wote ni wa kwangu. Ila kuna wazazi wako hapa, kuna baba yangu na mama yangu wako hapa, nawatambulisha kwa pamoja. Jamani, nawapenda sana. Yaani jambo la leo ni jambo la ndugu. Kwa hiyo ukijiona uko hapa wewe ni ndugu. Yaani wewe ni familia. Kuna wakwe zangu wako hapa nawapenda sana. Yaani wako wamewekwa upande wa huku, familia iko upande wa huku, nafikiri mmeshafahamu. Kwa hiyo nawapenda, siwezi kuinua moja moja. Yaani ukijiona hapa nakupenda na wewe ni ndugu yangu, na kwa sababu Abduli nimemkubali, nimempokea. Kwa hiyo ulikuja hapa pia hata kama mkwe ni ndugu yangu, tushakuwa ndugu jamani. Tupendane zaidi. Tupendane. Jambo ndo kwanza limeanza, bismillah. Hili ndio jambo la kwanza, huwezi kuolewa bila kutolewa mahari. Kwa hiyo yataendelea mengine na mengine. Tumuombe Allah tufanye kutokana na Mwenyezi Mungu alivyotukadiria. Tulikadiria tuanze shughuli hii mapema, lakini Allah amekadiria saa hizi, huwezi jua ametunusuru nini saa hizi. Kwa hiyo mpaka katika jambo lifanyike saa hizi. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa yote. Tunashukuru wote mlikuwepo hapa kwa ajili yetu. Tunawapenda wote jamani, asanteni. Na mume wangu lazima nimuite kwa jina lake, Bwana Abduli. Kama yuko mbali asogee karibu aje hapa, mumuone huyu baba aliyosababisha mambo yote haya. Ehe. Bwana Abduli yuko wapi? Asogee karibu aje hapa. Nanyi mkamchukue shemeji yenu, mbona mmepooza?
Kwa kawaida yetu tuna nidhamu sana, tuweke kale kanjia vizuri ili wa nyuma nao waone. Asante. Asante.